Bwana, nikwambie tu kwamba mambo ya usajili yanaendelea kupamba moto ndani ya nchi ya Tanzania na inakuja baada ya timu ya Simba lakini pia Yanga kuendelea kufanya vyema kwenye issue nzima za usajili. Tunatambua Yanga hapo jana wao wamemshusha kocha wao ambaye alikwisha kutambulishwa, amekwisha kutua nchini. Sasa Simba nao wamekuwa wakiendelea na mambo yao ya usajili ambapo tayari wachezaji lakini pia wapo benchi la ufundi ambao tayari wamekwisha kutambulishwa. Sasa hii leo kupitia kurasa za Instagram za Ahmed Ally, yeye ameposti video iliyokuwa ikionyesha kwamba yuko zake airport, huku yapo maneno ambayo alikuwa akiyazungumza kuhusiana na uwepo wake hapo. Anasema ya kwamba tayari msione kimya kwamba wamekwisha kupokea mchezaji ambaye atakwenda kumtambulisha, huku akiwa anaonekana kama anacheka ama anafurahi, lakini yote ni ikiwa katika mambo ama masuala mazima kuelekea kwenye issue hizi za usajili kuelekea msimu ujao. Wakati huo tayari wamekwisha kuweka bayana Simba wapi ambapo wanakwenda kuweka kambi yao ya maandalizi msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia na michuano mingine mbalimbali ikiwa ni pamoja na klabu bingwa barani Afrika ambayo Simba pia watakwenda kuiwakilisha nchi. Sasa hapo baadaye kidogo nitakuwekea video hiyo uweze kusikia kile ambacho amekizungumza Ahmed Ally, lakini wadau umepokeaje swala hilo bwana? Wale wapo watu ambao wameonekana wakiandika comments wakisema cheko la msemaji linahitaji uchambuzi, watu wengine wakisema kwamba karibu, wakionekana kumtambulisha timu, kumtambulisha mchezaji mpya, lakini watu wengine wanasema kwamba cheko la utambulisho, huku mkikumbuka nyie ni namba 7 kwa ubora wa Afrika. Watu wakionekana kwamba bado wanahitaji. Mwingine alicomment akaandika hello Simba, hello Tanzania, nguvu moja. Watu wakiwa wameandika ya kwamba kila ambacho kinakuja, watu wakiamini kwamba tayari Simba anakwenda kumtambulisha mchezaji. Hicho ndicho kimejiri. Ngoja nikuachie video hii hapa uweze kuisikia mwenyewe.
Habari za weekend ndugu zangu na Lunyas. Yes, leo mmeona kimya kidogo, hatujashusha chuma lakini tumeshakipokea hapa Julius Nyerere International Airport, na muda wowote kuanzia sasa mashine nye.